Moja imeisha,
Jamani, tuna mambo mengine tunawapenda, lakini tuna mambo mengine ya kufanya. Masala yataisha mengine.
ila mstaafu, ukishakuwa mstaafu unarudi kwa wanakijiji wenzako, yanapatikana katika mtaa wa Mwela pale kata yetu ya Somangila kwenye wilaya yetu ya Kigamboni. Nitakaa na wananchi wetu wa mtaani, tutakuwa tunashauriana namna ya kufanya mambo ya pale. Nafahamu ya kwamba uko mchakato unaoendelea katika ngazi ya wilaya, umekuja ngazi ya mkoa, utaenda ngazi ya taifa. Lakini kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tu kama mwana CCM, ambayo hili haliwezi kufichika na hili RC ulitegemee sana, nitapiga debe mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya mpaka mkoa, kuhakikisha kwamba Dr. John Pombe Magufuli anaibuka kidedea kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Wabunge wanashinda wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi sasa hivi ni raia, lakini kadi yangu ya CCM haijapotea. Lakini pia tunapata madiwani, kwa sababu najua faida za kuwa na viongozi wanaopatikana kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa nasubiri wakati tu. Kwa hiyo kama ni kuniona, tegemeeni kipindi cha kampeni nikiungana na mama yangu Mama Kate Kamba, mwenyekiti wangu wa mkoa na mwenyekiti wangu wa wilaya ya Kigamboni, tukisaka kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa tarehe 28 2020 mwezi wa 10 kwa rais, wabunge na madiwani. Na mwisho, eneo moja ambalo of course yako mengi, kama kiongozi yako mengi ambayo ulitamani kuyapush yaweze kufanyika, lakini moja ambalo bado nalikumbuka ambalo sijalifanya kwa kweli na moyo wangu unaweza kuwa unajuta na najisikia vibaya, ni swala la upimaji wa tezi dume kaya kwa kaya. Jambo hili nilitamani sana kulifanya, lakini kwa sababu ya ratiba na mwingiliano wa mambo mengi tumekwama. Lakini na imani ya kwamba kwa sababu watu wanafikiri hii kansa ya tezi dume inatesa sana watu. Ukipita kwenye idara ya afya utapata takwimu, utaona watu wengi wanapopata shida, shida kubwa sana. Lakini ndoto yangu ilikuwa ni kuanzisha utaratibu wa kupita kaya kwa kaya kupima, kwa sababu watu wanaamini ya kwamba akienda hospitalini au sehemu fulani itakuwa ni aibu. Lakini nitamani niwafate wananchi kwenye makazi yao, jambo ambalo kwa kweli nimeondoka kwenye uongozi wangu sijalitimiza. Lakini laiti ningelipata nafasi, ningepata furaha kubwa sana ya kwamba kila kaya tungepima tezi dume. Na watu wengi wanafikiri tezi dume ni kwa ajili ya wanaume tu, la hasha, hata wanawake wanapata tezi dume. Kwa si ugonjwa wa aibu, lakini si ugonjwa wa jinsia moja, lakini ni ugonjwa hatari unaoua Watanzania walio wengi. Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza, na Mheshimiwa RC nakushukuru tena na tena, na nikutakia kila la heri katika utumishi wako wa umma kuwatumikia Watanzania wa mkoa wa Dar es Salaam na wale watakaokuja kutoka kwenye mikoa mingine.
Asante sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa unayeondoka. Basi nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mstaafu Paul Christian Makonda, mdogo wangu, ningependa kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote tulio hapa kuwa na afya njema mpaka tukaweza kukutana hapa leo kwa wakati huu. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kumwamini na hata ikampendeza kuniteua mimi kumwakilisha katika kipande hiki cha nchi na kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tatu, nikushukuru wewe mwenyewe, umeeleza mengi. Nafahamu umekuwa baada ya utumishi wako kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini pia umepata nafasi ya kuweza kuja leo. Nafahamu tumeshafanya makabidhiano kabla ya kuwa na waandishi hapa kupata nafasi ya kuweza kuwaaga wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi niseme tu kwamba ninakushukuru sana, umenipokea hapa kuanzia Agosti, mwezi wa Agosti 2018 nikiwa msaidizi wako wa karibu kama katibu tawala mkoa. Tumeishi vizuri, tumefanya mengi, Na baadhi ya hayo umeeleza hapa. Mimi naamini kwa sababu timu ile bado ipo, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakamilisha vizuri na tutafanya mengine kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pili ni kushukuru sana kwa sababu umewacha milango wazi kwa mimi na wenzangu kuweza kuwasiliana na wewe kupata ushauri kwa yale ambayo tutaona kwamba tunahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini lingine ambayo ningependa tu kusema kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wewe umesema huko Kigamboni na kuna baadhi ya mambo umetuomba tuyafikirie na tuweze kuyakamilisha. Mimi niseme tu kwa sababu mambo mengi tumekuwa tukiyafanya pamoja kama ambavyo umeeleza, basi tutaendeleza mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya na tutaangalia maeneo mengine kama ambavyo tutaona yanafaa na mengine tutashauriana. Nikuhakikishie bado wewe ni mkazi wetu na tunakuheshimu sana, ni mkuu wa mkoa mstaafu, na zaidi ya yote mimi niseme wewe ni mdogo wangu. Wakati wote tunafanya hapa, umekuwa ukisema kwamba unakushauri kama katibu tawala wako wa mkoa, lakini vile vile umekuwa unaniambia kwamba nikushauri kama kaka, na mimi nimekuwa nifanya hivyo na mara nyingi tumeshauriana. Lakini pamoja na yote umekuwa mwalimu wangu kujifunza mambo mbalimbali, na imenirahisishia sana kutekeleza majukumu yangu haya niliyopewa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, basi niseme tu kwamba ninamuomba Mwenyezi Mungu akutangulie katika utaratibu maisha yako nje ya utumishi wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi naamini tutakuombea wakati wote na utapata mafanikio kama ambavyo itampendeza Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri wewe ni muumini mzuri, vile vile ni mwalimu na kiongozi katika mambo ya dini. Sababu nafahamu huwa unasaidia katika kuwachunga wanakondoo, na kusikia mara nyingi kutoa mahubiri, basi na wewe tunaendelea kuombea, lakini usisite na wewe uendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tufanikiwe. Na mwisho niseme tu, naamini tutaendelea kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, atatuongoza na tutaendelea kukamilisha haya kwa kujua kwamba sisi tupo hapa tunatekeleza ilani ya chama, tutakuwa karibu sana na uongozi wa chama, jambo ambalo umekuwa tukilifanya ukituongoza, tulikuwa tunafanya pamoja, na sisi kama uongozi wa serikali ya mkoa tutashirikiana na taasisi na wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kutekeleza yale ambayo tunapitisha. Basi baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, na niliona ni vizuri kama ambavyo umesema umewaga wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao umeishi nao katika uongozi kwa kipindi cha takriban miaka 5. Nakushukuru sana. Wakati wowote karibu katika ofisi hii, ni ofisi yako, tunahitaji ushauri wako, tutashauriana, na pale utakapotuhitaji basi usisite kufanya hivyo. Nakushukuru sana.
Basi baada ya hayo tamka kwamba hii hafla imeisha. You have a good anything?
Tumemaliza jamani.
Basi tumemaliza jamani.
Tutapata nafasi
Au tuchukue hivi. Leta zile document hizi.
We Jumanne,
Wakashikana mikono hawajapeana.
we Jumanne,
Mimi ni okay.
Tumeshapeana document, tumeshakabidhiana jamani. Kuna picha mtapata. Hapana, hilo linatosha.
Kwa
Songa sogea hivi kidogo. We Jumanne, toka hapo.
Jirani jamani, mseme mkasema kitabu gani hicho cha?
Asante sana.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.